Habari marafiki, niwakaribishe sana katika episodi hii namba 8 ya Java Programming Language. Na katika episodi hii tutakwenda kuangalia ni jinsi gani ya kuchukua user input na kuingiza katika programu yetu, na vile vile ni jinsi gani ambavyo tunaweza tuka process data ambazo user anakuwa ameingiza kwenye program. Sasa ili tuweze kuchukua user input, kuna kodi maalum ambazo tunatakiwa tuzitumie. Hizo kodi maalum zinakuwa zimepakiwa moja kwa moja wakati una download Java, wakati una download Eclipse IDE. Kumbuka tu kwamba wakati una download Eclipse IDE inakuwa inakuja na mafaili mengine ambayo yanakusaidia wewe katika development. Sasa kati ya mafaili hayo mojawapo ni hili ambalo linatumika katika kuchukua user input. Sasa ili tuweze kulitumia faili hilo, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuliita kwenye programu yetu. Na kuliita faili hilo tunatumia keyword ambayo inasema, ambayo ni import java.util.scanner. Hakikisha hii scanner umeandika kwa herufi kubwa. Baada ya hapo, tunataka user aingize data kwenye programu yetu. Hiyo data atakayoingiza lazima tuisave kwenye variable. Kama tulivyokuwa tunafanya integer data labda sawasawa na 345. Sasa tunataka hii 345 mtumiaji wa programu yetu ndio aingize. Sawa? Sasa katika UTL, katika scanner kinachofanyika ni kwamba unatakiwa utengeneze variable ambayo data type yake itakuwa ni scanner. Kwa hiyo utasema scanner ambayo ni kama data type, alafu utaandika variable yoyote ambayo unataka tutunze kile ambacho user ataingiza. Sasa mimi nitaandika jina langu Titus. Sawa sawa. Kisha utaandika new scanner, utaweka mabano system.in. Hii kodi ndio ambayo inafanya tuchukue data kutoka kwa mtumiaji wa programu yetu. Na hii system in ni input device ambayo ni keyboard. Kwa hiyo data yote ambayo user ataingiza kwenye keyboard moja kwa moja itakuja kuingia kwenye hii variable. Na hiyo data tukitaka kuitumia sasa ni lazima tuseme Titus variable ile ambayo tumeitengeneza dot next line, na tutatumia next line endapo data ambayo tunaichukua kutoka kwa user ni string, ndo tutatumia, yani tutatumia next line endapo data ambayo tunaichukua ni string, lakini kama ni integer nitaonesha baadaye kuna kodi nyingine ambayo unatakiwa tutumie. Sasa let's say tunataka tu print kile user ambacho atakuwa ameingiza kwenye programu yetu. Sasa nitakopi hii alafu nitasema system.out print line, nitafuta, oh, sure. Okay, nitaandika, nitasema Titus dot next line. Okay, baada ya hapo tu run program yetu. Okay. Utaandika bouncer, ukipiga enter ita print bouncer. Nadhani tutakuwa mpata picha kwamba tumeandika bouncer baada ya kupiga enter, kwa sababu tu recommend i print, basi moja kwa moja imetuprintia. Kwa hiyo kitu ambacho nitaka uelewe hapa, nitarudia kwa haraka haraka, ni kwamba ili uweze kuchukua user input katika programu yako, lazima kitu cha kwanza Uchukue uite library ambayo itakusaidia wewe katika kuchukua hiyo user input, ambayo katika Java library hiyo ni hii scanner. Sasa utatumia keyword import, utaandika na jina la hiyo library java.util.scanner. Baada ya hapo utatengeneza variable ambayo data type yake ni scanner, kisha utaandika new scanner na kwenye mabano utaandika system.in kwa ajili ya kurepresent system input ya mashine. Na tulivyomaliza hapo, tukachukua hii Titus tukataka kuprint. Sasa nikasema ili uprint lazima useme titus.println .next line .next line, ambayo ndo hii ambayo tumekuja kuipass ndani ya print hapa. Kwa hiyo system.out.println tukapass ile titus.next line. Maanake ni kwamba program itaanza, ita execute line ya kwanza, itakuta kuna scanner, kwa hiyo itasubiria user input, itasubiria user input. Baada ya hapo, ukiingiza ile user input, ukibonyeza enter, program itaendelea ku execute line ya pili na itakuta kwamba line ya pili umecommand kwamba chochote ambacho kipo kwenye Titus basi kiwe printed out kwa kutumia hii system.out.println, moja kwa moja itaprint. Ndio hiki ambacho kinafanyika. Tukireview tena kwa haraka haraka, tunaona program tayari imesoma line hii ya kwanza. Hapa inatuonyesha kwamba okay, input something, nitaandika habari, nitapiga enter, itaniprintia habari. Okay, katika episodi hii namba 8 nadhani nitaishia hapa, lakini tutaendelea kuangalia mengi zaidi na hii scanner tutaendelea kuitumia zaidi ili tuweze kujua mbinu mbalimbali na matumizi yake mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, nikutakie siku njema. Asante.